Anauza 2800. Kwa hiyo hapo sitarajii mwananchi mwingine wa kawaida akauza ya kiwango ambacho ni cha juu zaidi. Kwa hiyo kila mtu aende vizuri, nategemea hapo wanayepeleka mbali 3000 mpaka 3500
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi amewataka wafanyabiashara wa sukari wa rejareja kuuza sukari kwa bei elekezi baada ya kubaini kuwa msambazaji mkuu wa sukari kanda ya Ziwa kampuni ya VH Shah anauza sukari kwa bei elekezi ya shilingi 2800. Kufuatia changamoto ya uhaba wa sukari nchini, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi amefika katika duka la msambazaji mkuu wa sukari kanda ya Ziwa kampuni ya VH Shah kuona zoezi la uuzaji wa sukari katika duka hilo.
Haipati. Kwa hiyo mara baada ya kupata taarifa kwamba kuna changamoto na hasa kwenye bei, ilibidi turudi hapa na mkuu wa mkoa alitoa maelekezo kwamba tujitahidi kuhakikisha tunadhibiti sukari ili siwe ni kiwango kile ambacho hakikuelekezwa na serikali. Kwa hiyo kupitia wakala wetu hapa tulikuja kumwelekeza na kumwambia kwamba sukari inayoletwa hapa isiwe zaidi ya mfuko wa lita wa kilogramu 50 usiende zaidi ya 150,000. Tunashukuru Mungu ameshatusikiliza. Kuanzia leo asubuhi sukari anaiuza shilingi 140,000. Na tulipoongea naye alizungumzia swala la faida, lakini tukazungumza naye kama mwananchi, kama mzalendo, kama ambaye kwamba wateja ni wa kwake na kwamba majanga ya upungufu wa sukari hayana hodi na Watanzania tutakiwa tuwahudumie. Yeye amekubali kusema ni vizuri kabisa hata nisipate faida, lakini wahudumie wananchi. Hiyo kwa kweli nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mr. Shah kwa utayari wake kwamba yeye anauza sukari kwa bei elekezi, kwa maana mfuko mmoja shilingi 140,000. Kwa misingi hiyo sasa, na sisi kupitia kwake na wananchi hatutarajii sasa kuona sukari inauzwa kwa kiwango cha juu zaidi, kwa sababu hapa Shah yeye anauza kwa mfuko mmoja 140,000 na mfuko mdogo ni 80,000 na si zaidi ya hapa. Ndivyo 70,000 kwa ule mfuko mdogo. Nimewasihi kwamba kwa sababu wananchi wametoka maeneo mbalimbali, hebu wawaondoe kwanza wananchi waliokuwa wanahitaji kuhudumiwa sukari. Kwa hiyo ninayo furaha kusema kwamba wananchi wote ambao walikuwa na uhitaji wa sukari, ambao tayari walikuwa wameshalipia fedha zao benki na pay slip wameshazileta ofisini, wote wamehudumiwa kwa kiwango kilichotakiwa.
Baadhi ya wafanyabiashara wa sukari wamesema wananunua sukari kwa bei elekezi, lakini wapo baadhi ya wafanyabiashara wasio na nia njema ambao huuza sukari kwa bei ya juu.
Kwa jina naitwa Lilian Pereka, ni mkazi wa Mwanza. Kwa kweli tunashukuru kwa huduma ambayo inaendelea kutolewa ya sukari. Sukari inapatikana lakini sio kivile, na kwa hapa tumepata sukari kwa bei elekezi ya serikali, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kwa sababu sukari inapatikana kwa uchache, na hiyo ni kutokana na hali ya hewa ya mvua pamoja na uzalishaji umeshuka kidogo.
Serikali iangalie namna gani vipi sukari inaweza kupatikana kwa wingi, kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma tulikuwa tupata shida ya sukari. Alikuwa ni agent mmoja, lakini watu wote walikuwa wanapata sukari.
Changamoto ni ukame wa sukari, yaani agent yuko vizuri, ila ni ukame wa sukari.
Mkuu wa wilaya Makilagi akawataka wafanyabiashara hao kuuza sukari kwa bei elekezi na si vinginevyo.
Anauza 2800. Kwa hiyo hapo sitarajii mwananchi mwingine wa kawaida akauza ya kiwango ambacho ni cha juu zaidi. Kwa hiyo kila mtu aende vizuri, nategemea hapo wanayepeleka mbali 3000 mpaka 3500.
Kwa upande wake, msemaji wa msambazaji mkuu wa sukari kanda ya Ziwa Sanyi Shah amesema jitihada zinafanyika kuhakikisha sukari inakuwa toshelevu kwa wananchi wa kanda ya Ziwa.
Mimi naitwa Sani, ni mwakilishi na msemaji wa kampuni ya Shah. Sukari upo na tunajaribu kadri ya uwezo wetu kuhudumia jamii na wafanyabiashara mbalimbali, kuwapatia sukari kwa bei elekezi, na tunashukuru Mheshimiwa DC na tunashukuru na bodi ya sukari na serikali kuifuatilia hili swala, na tunasisitiza waendelee kuifuatilia ili tuweze kutii masharti na maelekezo kwa bei elekezi ili kuweze kuhudumia jamii kwa wingi. Na alivyotushauri tuongeze matawi, tunajaribu kuwasambazia sukari sehemu mbalimbali. Endapo kama ni oda kubwa huwa tunawasambazia kwa ipasavyo na magari zetu. Kwa hiyo tunajaribu kufuata maelekezo na kutii masharti ya serikali na kuuza kwa bei elekezi, na tutaendelea kuwahudumia wananchi kwa maelekezo tulivyopewa. Nashukuruni.
Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.